Anayefunga mwezi wa Rajab ako na fadhila kadhaa wa kadhaa. Na sisi tumefundishwa, ikhwani fillah, tukiona maneno kama haya tuelekee katika wanavyuoni wetu. Wanavyuoni ndio wale ambao kwamba wanajua yale yaliyokuwa sawa sawa yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ikitokea hali kama hii ya kwamba kumezuliwa mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi wajibu wetu kama Waislamu ni kusikiliza wanavyuoni wetu ambao kwamba wametangulia na wale ambao kwamba wako sasa hivi katika wanavyuoni wa sunna, wanasemaje katika mambo kama haya? Je, iko saum katika mwezi wa Rajab ambao kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ameiweka katika mwezi wa Rajab, ya kwamba iko katika mwezi wa Rajab na katika miezi mingine saum kama hii hakuna? Na Allah subhanahu wa ta'ala yasema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale ambao kwamba wanajua ikiwa nyinyi hamujui. Kwa hiyo tukianza na mwanachuoni wa kwanza akizungumzia suala hili la saum ni al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana maneno kuhusiana na saumu hii ambao kwamba imezuliwa katika mwezi wa Rajab ambao kwamba haiko katika miezi mingine. Yasema, wa amma saumu Rajab fa ahadithuhu dhaifatun, na hapa nataka munisikilize kwa makini. Wa amma saumu Rajab fa ahadithuhu dhaifatun bal mawdhu'atun la ya'tamidu ahlu.